Asalamu alaikum. Maandalizi yako vizuri. Maandalizi yako vizuri, lakini tunajua tunakwenda kucheza mchezo mgumu. Tunakwenda kucheza mchezo mgumu kwetu. Ni big challenge kwetu kama klabu pamoja na wachezaji kucheza na timu ambayo ipo kwenye ubora huu ambao Yanga sasa yupo. Ni timu ambayo unajaribu kuangalia, ni kwetu sisi ndo mabingwa na ndo hakuna doubt, yani kwa maana ya performance ambayo wako nayo Yanga mpaka sasa, sio? Na timu ambayo inatoa challenge pia kwenye nje ya nchi yetu. Inaweka ugumu kwenye mechi za nje ya nchi. Kwa hiyo unajua kabisa jinsi gani ambavyo wako bora. Ukijaribu kuangalia hata kwa mechi ambao wametoka kucheza Yanga hii juzi, ni quality players walionao. Unaona wamemtoa Azizi, wamemtoa Pacome, wamemtoa Dube. Ni more players ambao wako more skillful, sio? Wanaingiza tena more quality players ambao wanakwenda wanabadilisha mechi inakuwa kwenye hali hiyo. Kwa hiyo tunajua ugumu wa jinsi gani ambavyo tunakwenda kucheza. Nimpongeze Gamondi, amekuwa ametengeneza wachezaji ambao wako kwenye more development kila siku, kila mechi ameweza kuona kabisa ni timu ambayo ipo aggressive sana kwenye kila vipindi ambapo inakuwa haina mpira kati na mpira. Lakini for me kama mwalimu, end of mechi ya kesho, tunachokihitaji kwetu, kwa maana huo ubora ambao wako nao ni jinsi gani ambavyo sasa sisi tunaweza tukakabiliana nao, lakini kwa kulingana na wachezaji ambao niko nao, kama mwalimu, niko na wachezaji wazuri na grupu nzuri la wachezaji, na kwa aina ya wachezaji ambao niko nao naamini hopefully inshallah tomorrow tunaweza kufanya vizuri.
Asante sana mwalimu. Mwalimu, turudi namna ambavyo JKT wanacheza na namna ambavyo JKT wanacheza wakiwa na mpira. Yanga wamekuwa ni timu ambayo wana press kuanzia juu katika eneo la wapinzani. Timu yako imekuwa ikifanya build up kuanzia chini, kuanzisha mashambulizi. Je, hii itakuwa na mchezo namna gani hapo kesho dhidi ya Young Africans? Je, tutegemee build up zako za chini kwenda juu kwa wapinzani ama tutegemee utakuwa unacheza namna tofauti ya dhidi ya vilabu vikubwa?
Yeah, kitu cha kwanza kama nilivyosema, timu ya Yanga ina ubora huo ambao nimeusema, kwa maana wakati wana mpira na wakati hawana mpira. Maeneo gani ambao wao wanafanyia kazi sana ni eneo zote. Ndio maana nimesema wako aggressive kwenye kila department. Sisi jinsi gani tutafanya, nini tutafanya, I think inabaki ni siri ya kwetu sisi, jinsi gani ambavyo tutaiendea mechi ya kesho, lakini tunaamini kwenye ubora wao. Kwenye 90 minutes sidhani kama wanaweza kuwa bora muda wote na wasifanye mistake, sio? Lakini na sisi tunajitahidi tuwe bora kwenye kila wakati, kwenye kila tukio. Kwa hiyo nini ambacho tutafanya, I think itabaki ni plan ya sisi jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya.
Na mwalimu, timu yako imekuwa ikitengeneza nafasi katika eneo la juu la wapinzani na wakati mwingine wanashindwa kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli. Mchezo dhidi ya Yanga tutegemee utakuwa na nafasi nyingi zaidi, na je, wataweza kutengeneza kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli?
Kwanza mimi niseme ni wapongeze wachezaji wangu kwa understanding na adaptation ambao wameifanya, kuona timu inatoka mpaka kufika kule kwenye eneo la opponent na kucreate hizo more chances, ina maana ni good improvement. Kwa step by step tutafika kwenye hiyo level ambao sisi wote tunatamani kufika, na mimi mwalimu pamoja na wachezaji kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaconvert zile nafasi ambazo tunazitengeneza kuwa magoli. Lakini yote nasema kabisa, tuko na wachezaji bora hapa JKT. Kama mwalimu, ni kazi yangu kujitahidi kuimprove day and day ili kuweza kuwa bora zaidi.
Swali kama karibu.
Mwalimu, unanufaika pakubwa na mchezo.